Mwenye alikuwa amedungwa na msumari.
Kwa majina naitwa Muhidin Ali, kiongozi hapa Mukuru kwa Njenga. Leo hii tumepatikana na mkasa na tunashukuru gavana wetu, OCS wetu Villa, madamu wetu Esther kwa kazi nzuri ile wamefanya. Imekuwa rahisi sana, ni kwa mara ya kwanza Mukuru kwa Njenga moto imewaka mapema na imetusaidia right on time na imetusaidia.
Kisha kwanza.
So sisi tunashukuru sana, kazi imefanyika ni kazi nzuri, na tunashukuru pia vijana ambao wako hapa Mukuru kwa Njenga wamefanya kazi mzuri na wamesaidia watu kutoa vitu na pia wamesaidia watu, hatujapata mtu yoyote ambaye ameumia, hatujasikia any case.
Tumezima moto. Leo vijana wajaiba. Hawajaiba. Vijana wajaiba.
So tunashukuru sana na pongezi sana kwa gavana wetu Sakaja, asanti sana.
So chanzo cha moto ilikuwa ni nini haswa?
Chanzo cha moto wanasema ni gas, ni gas imekuwa chanzo ya moto, ndio imechoma nyumba na ikaleta hii mkasa yote, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hatujapata kifo, hatujapata kifo na hatujapata mtu ameumia, so tuna hope hatutasikia, lakini tuko hapa mpaka kila mtu apungue, ndio tujue kama kuna kesi yoyote ambaye kama kuna mtu ameumia ndio tujue, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia mpaka sasa hatujasikia kesi yoyote mbaya.
Kumekuwa na cases mingi za gas kulipuka lipuka. What can you say about that?
Ile kitu naweza sema to avoid hizi illegal connections za gas. Hao watu ambao wanaweka gas zao kwa nyumba, wana connect hizi gas, zinaleta hii sababu. Gas wacha tuchukue kwa kampuni mali imetengenezwa vizuri, mali imefungwa vizuri, mambo haitatuletea mambo kama hii. So mimi naweza omba sana zile illegal connections za gas, tafadhali tuwachane nayo. Naomba sana tuachane nazo. Naweza sema hivi kwa gava, ile story ya kutuletea nyumba ya mtaa, mbona usipatie title watu wa Mukuru kwa Njenga watengenezewe na bank? Ukituambia unakuja kutuletea affordable housing, utakuwa unadhulumu hao watu wetu ambao wengine hawatapata. So sisi tunaweza omba hivi, serikali, kama kuna nafasi ambayo wewe unaweza patia watu wa Mukuru kwa Njenga, ile unaweza tusaidia ni kupatia watu wa Mukuru kwa Njenga title, si kukuja kututengenezea ati affordable housing. Mukuru kwa Njenga ukitupatia title, bank itatujengea na itakuwa tumesaidika. So mimi siwezi support affordable housing, mimi na support watu wa Mukuru kwa Njenga wapatiwe title.
Kuna kanisa.
Wameanguka nayo.
What can you say about that?
Okay, siwezi sema vijana wamejilea kwa sababu kuna pasta ambaye amekuwa mahali na ameappreciate sana na amesema vitu zake amepata zikiwa safe, na hata kuna shule ambaye imechomeka wanasema vitu zao zimepatikana zikiwa safe. So mimi naweza pongeza vijana kwa leo, wamefanya kazi nzuri, naweza wa appreciate sana.
Vijana wa Mukuru wengi hawako kazi. Wewe kama mheshimiwa uko na plani gani?
Na vijana wa Mukuru wengi hawayuko kazi, na saa hii kwa sasa gavana anaandika watu wa firefighters. Mimi naweza omba gavana, vile umefanya kazi nzuri leo, ongeza kazi ingine kwa kazi, tuchoshe na kazi, tuongezee vijana wetu kwa firefighters na tutashukuru sana.
Umesema gavana Sakaja anaandika vijana na ukatulia.
Aha.
Aha.
So gavana Sakaja anaandika vijana na ameandika vijana, tukatai, lakini kuna nafasi ya firefighters. Tukipata vijana wetu wa mtaa waandikwe na waekwe standby, pia tukipata zimamoto ambayo iko karibu, hizi vitu zikihappen, imagine tuko na kijiji, estate hazichomeki, so firefighter inafaa kukuwa karibu na kijiji. Tuko na Villa Police Station iko na uwanja kubwa.
Viwanja. Iko na kiwanja.
Firefighter moja ikikaa pale tutashukuru sana, kwa sababu itakuwa karibu na Mukuru kwa Njenga na tutasaidika.
Ambulance.
Inasemekana rumors has it that 2027 utakuwa na vie kama MCA wa mtaa.
Umemaliza Moha?
Uko na plans gani na mayouth?
Naweza sema hivi 2027 nasimama Mukuru kwa Njenga, na sababu yangu ya kusimama Mukuru kwa Njenga ni kwa sababu kama hii, tunapigania watu wa Mukuru kwa Njenga, wale waliomba kura na kusema ati watasaidia Mukuru kwa Njenga wapate title.
Watafanya
Tuko mwaka ya tatu sasa tunaingia tangu kijiji bomolewe. What have they done?
nothing.
Unaelewa? So ile kitu mimi nataka kusema, tumechoka na kudanganywa, tumechoka na kuletewa hizi stori za uongo. Sasa ni wakati wa vijana, kama vile unaona Gen Z wameamua, ni wakati wa Gen Z, na tumesema Mukuru kwa Njenga tunataka kijana, tunataka Muhidin Ali, na lazima Mukuru kwa Njenga tuchukue hiyo kiti, tusaidie watu wa Mukuru kwa Njenga.
Sawa. Mimi watu wananijua, mimi naitangwa Iceman. Sio ndo tunasaidiana hapa na mheshimiwa Julius, tukiendelea hapa hivi kuzima hii moto. Lakini sasa gava pia inatung'ora juu Kwa mfano amesema kuna kazi mtaani, vijana wengi wameregister, hiyo kazi bado haijakam. Na ndio maana unaona vijana wengi wako hivi idle, na ndio maana vijana wengi pia wako wamekaa hivyo. Lakini kwa saa hii wamejaribu sana juu congratulations, hizi gari hazijakaa bila maji. Asante sana kwa Sakaja. Sakaja tuna appreciate mahali huko sana. Na pia vile tunasema mimi nikiwa kama kijana, nikiwa kijana kama wa mtaani, sisi tunakuwa pande ya Mukuru na pande ya Pipe na pande ya Kware. Sisi tuna communicate kote, kwa hiyo tunasaidiana. Hata siku ya Shimo mlituona pale Shimo tukitoa mili. Pale kwa Shimo mlituona tukitoa mili, hatuweza kutoa mili pale kwa Shimo. Pia bado wale wamekuja kusaidia vile tunaweza. Sisi kama vijana, complaint yetu ni ati mavijana wamekaa idle sana. Na pia tunajua wasee wengi wanajua kusoma Biblia, na Biblia inasema ya kwamba idle mind is a devil workshop.
Embagas.
Msikubali vijana wakae hivyo. Hapa tuko Embakasi South, tuko Kware na tuko Pipeline na tuko hapa Mukuru kwa Njenga. Na sisi wote kama vijana na mimi kama kiongozi wao tunasema ya kwamba wewe kama kiongozi ambaye uko juu yetu, saidia vijana kwanza wa mtaani hapa Mukuru kwa Njenga sana sana. Achana na Pipe, wengi wamejiweza hapa Mukuru kwa Njenga sana sana mahali tuko. Vijana waweze kujiweza na wapate kazi. Na wakipata kazi, hizi akili hazitakuwa hivi. Tumeelewana? Na sasa
Shughuli ya leo tumeona Red Cross wamerespond haraka.
Yes.
Unaweza semaje kuhusu hiyo shughuli?
Hiyo shughuli ya leo nashukuru sana Sakaja na Red Cross pia venye ameweza kufika kwa haraka. Na pia tumepiga tu tenje moja hapo ya Julius, na Julius asante sana pia Daktari Novik, asante sana kwa kutuokolea na hiyo tenje ambayo umepiga gari zikaweza kufika. Na kitu ingine pia venye amefanya fiti kuzima hiyo moto juu kama ukiangalia hapo nyuma ni keja karibu tatu zimechomeka, lakini tumeng'ang'ana vile ambavyo tunaweza. Mkiangalia hapo nyuma yanyu tumeokoa kwa vitu kadhaa zetu tumeweza, vitu zimeokolewa. Sasa tunajua kama tutaweka tent hapo chini. Tunajua kama tutaweka tent hapo chini. Tukiweka tent hapo chini kesho tutakuwa tumejenga tukiwa na viongozi wenye wako hapa. Kuna Julius, kuna Mandevu, kuna wale viongozi wale wengine. Na pia kuna mheshimiwa mwenye ameongea hapo, kijana wetu mwenye tunataka kupatia next.
Mimi kama mimi nasema nashukuru sana Sakaja, nashukuru pia watu wa zimamoto.
Chomekewa, mpe time.
Ndio nimekuja late. Nimepata mali imeminya miche.
Nini kama mimi?
Sijakula lakini nashukuru zimamoto zimekuja zikazima na kukazimika na bado maji inatoka, ni venye hatuwezi kunywa. Kakuta ukiangalia hapa kuna vitu zangu.
Aha.
Ukiangalia hapa kuna vitu zangu. Nimejaribu kuokoa, ndio hizi hapa.
Vitu zako ziko wapi? Mhm.
Zingine ndio hizi hapa za jirani, ukiangalia hapa kando. Nimechomekewa sana, ni venye mimi mwenyewe sijachomeka.
Mbaya sana. Ah, ni YouTube.
Waonyeshe, waonyeshe vizuri, waonyeshe vizuri.
Nakuja.
Ingia mpaka ndani.
Unataka story bambe? Unataka story bambe nini?
Shika hapa. Mimi nitaripoti nikiwa hapa ndani. Ninatoa pole sana kwa wenzetu wale wameathirika, na ndio maana nimejitolea kuwasaidia hapa, nikasema wacha waweke mizigo zao hapa, na nitawasaidia zaidi hadi asubuhi, nihakikishe nimepata mahali watapata marashi, at least wajipange kesho. Sina mengi, hiyo ndio nasema. Kwa majina yangu ni Charles Obai wa Zakai. Mzee wa Kisiagi, mzee wa Kisiagi.
Unafanyanga kazi gani? Mzee wa kisiagi. Hapa ndo unasagianga.
Hapa ndio nasiagia unga, mimi ndio nasaidia watu wa Njenga, watu wa Pipeline.
Eh. Na uko na warembo, unasiaga na warembo pia?
Hapana, mimi ni mzee na ni mzee wa kanisa.
Eh. Eh.
So nimejitolea kuwasaidia,
Oh. Unasiaga tu mahindi peke yake.
ni mahindi peke yake. Kwa hivyo mimi niko na moyo wa kusaidia.
Sawa, asante sana. Eh, asante sana, asante sana.
Haya, asante sana.
Wacha niwaonyeshe, tuonyeshe dunia venye kumekuwa. Si ndio?
Hamna kazi.
Zingine ziko wapi?
Ziko hapo.
By management hakuna kuingia.
Hivi ndio vitu ziko. Vitu ziko hivi. Hivi ndio vitu ziko. Watu wameweka vitu huku.
Pande pale juu.
Kuna side nyingine mahali iko?
Mtu mmoja ndiye anaingia.
Si ndio? Si hadi hatuingii.
Watu wamebaki mahali.
Fika hapa niona watu wetu tumesema pole sana.
Ehe.
Kitu yenye tunaomba tu watupee mabarabara mahali gari za maji zinaingia ndio tusaidie watu wenye wamechomekewa. Tumesema poleni, na mwenye tuseme hana mahali pa kulala, kuna mtu ako na nafasi apeane mwingine amsaidie. Kama uko na kitu msaidie, Mungu akubariki.
Wewe unafanya kazi na Red Cross wewe?
Mimi sifanyi kazi ya Red Cross.
Oh, unafanya na gani?
Mimi nafanya kazi ya M-Pesa.
Oh, M-Pesa.
Mimi ni mkazi wa hapa.
Mamu, hiyo shughuli umeiona kweli?
Nimeona mzuri sana.
Unaweza ongelea aje, unaweza sema aje kuhusu?
Umeona hata wamama hapa, wamama wamekaa nje, hawana mahali pa kulala. Sasa vile huyu dadangu amesema wasaidiwe mahali pa kulala, mimi nitasaidia wenye nitawapata. Juu mimi siishi Njenga, naishi hapa. Mungu alinibariki. Sasa naomba serikali wasaidie hawa watu. Juu wengi wanaenda kulala nje.
Unataka serikali wasaidie aje?
Kesho wawaletea chakula na waletee blanketi, mahali pa kulala, wako na watoto wanalia. Mattress waletewe.
Kwa maoni yangu mi nasema tu hivi, wenye wamechomekewa serikali waangalie, na pia kuna ishu zingine pia binadamu pia wanafaa kuangalia. Kama hii moto, barabara iko hapo pia ni kadogo, gari ikitaka kupita hakuna mahali pa kupita, na pia wananchi pia wanalalamika kaa saa hii kila kitu iko hapa, watoto pia wako, watoto wadogo kwanza, pia wale wachanga wenye bado wanabebwa pia wako, na pia kuna pia wale wenye kesho wanafaa kwenda shule wamepata nyumba zao zimechomeka. Sasa unashindwa mtoto ataenda aje shule kesho bila kukula chakula? Akienda tu kwa darasa tu ni kulala, anakaa, mwalimu saa akimuuliza kitu chochote hakuna. So naelewa. So mi kwa maoni yangu wenye wamechomekewa poleni sana. Na pia mi tu ni raia wa kawaida, pia mi ni Gen Z, mi natoka tu hapa chini.
Leo utasaidia wangapi leo? Utapatia mzee mahali ya kulala?
Mi niko tu hapa chini, niko tu na kijana mmoja mwenye tunakaa tu na yeye pale.
Na mrembo akikuja mlale, mtalala vizuri mpaka asubuhi.
Mimi kwa sasa
Tuseme mrembo akikuja wape nafasi.
Mimi naweza sema mimi sina mrembo wala nini, mimi niko single.
Nasema aje? Nasema aje?
Hata kama ni mrembo anakuja kulala, mimi nampatia tu pati yake alale. Kitanda ziko double decker tuko nazo tatu. Kila mtu analala tu peke yake.
Uko sure mtalala mpaka asubuhi ukiwa na mrembo hapo kwa nyumba?
Kila mtu analala tu pali pake Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Pali pake.
Hiyo ni maoni yake.
Usafi lazima, usafi.
After kazi, si ndio?
After kazi usafi.
Niambie.
After kazi.
Nimekwambia leo.
After usafi. Vijana wanajilea kujilea. Halo. Asa pa amja mimi sikuwa najua kama mtaka kuongea.
Ndio, bana, tunataka sapa bana.
Ambapo? Sapa.
Si ndio? Sasa kila kitu chomea kwa nyumba utakula wapi?
Manze jo.
Mboga, unga yote zote zimeisha wawa.
Mimi kwanza nilikuwa na unga gorogoro mbili.
Sasa watu wa radio sikia Radio Goris wamekuja hapa sapa sasa hapa tuhudumiwa aje?
Manze jo. Hiyo ni
Sasa bado sema hadi vijana shikeni hizi nyumba mkule sapa
Tufike pale nje tukule mama kwa mama Kisavi.
Si ndio?
Si ndio?
Hapo banja mzuri ndugu yangu.
Hapo itaweza, si ndio?
Umeweza.
Alafu tuingie YouTube pale subscribe Afande Deeno.
Sisi tuko nyuma yako tutaenda bado. Siku zote tu mwongea mzuri.
Tufike basi, tufike.
Tufunguliwe firefighter Mukuru kwa Njenga, hatutaki dishi na county. Tunataka firefighter, hatutaki dishi na county. Tunataka firefighter, hatutaki dishi na county. Tunataka firefighter Mukuru kwa Njenga, hatutaki dishi na county.
Tuna sapa, tuna sapa.
Hatuko njaa, hatuko njaa. Tunataka firefighter Mukuru kwa Njenga, panda dishi.
Wacha niongee. On the behalf of the youth, we don't have jobs. We want employment.
Chorea chorea
Kumechomeka na tunataka
Kumechomeka vibaya sana buda. Rada hata hivi.
Hivi mazima moto wanachelewa. Wanachelewa kuzima hiyo moto.
Wanachelewa.
Wanachelewa.
Kabisa.
Wanakuja.
Hapa baada ya mlipuko kutokea, tumeshirikiana hapa kuokoa watu. Ingawa sasa naona hapa watu wanaendelea kuchukua vitu, wanapeleka mabasi, watu wanaendelea kuiba, wengine wanaendelea kuokoa watu, wengine hawafanyi chochote. Mazingira yenyewe yamechafuka. Hata hivyo, naomba kwa hawa fire brigade wamekuja kusaidia.
Moto sana.
Hizi vitu ni moto ndugu. Fine bana.
Eh bana.
Fine bana.
Ya serikali tunataka usaidizi, tumechomekewa.
Hakuna mahali ya kulala, tunatumiwa tunaokota vitu, hakuna mahali ya kulala.
Bana, hakuna. Hakuna mahali pa kulala.
Wewe, nenda. Babake. Babake.
Wanakimbizwa sio makarao, wamedhani wanaiba hizi vitu. So wanakimbizwa. Vijana wanakimbizwa, unajua pia wanafanya makosa kwa hii nini? Hii kitu yenye haijachomeka, sio pia ni makosa.
Si tunang'ang'ana kuchoma kuzima moto ama fala anatupiga hawa. Tati. Hakuna kitu amesaidia, ni kutumulika tu huko.
Magizani.
Bana.
Eh? Uko ndani kuko fiti?
Hapana, bana, hapa kumechomeka bana.
Tumechomekewa bana.
Tumechomekewa bana. Hapa hakuna, hapa ni kubaya bana. Imagine watu tuko kazi na mnaambiwa ati nyumba zimechomeka bana. Eh? Hapa ni kubaya bana.
Wewe chukua unachukua kama umeenda, usiende huko kwa nyumba za watu pia.
Watu watoke, watu watoke. Wewe uwanja hii gari. Watu waingie tafadhali. Unajua watu walikuwa wanavunja nyumba za watu huku bana. Watu waingie tafadhali. Nyumba ilikuwa sawa na bado wanataka kubomoa hivi.
Hiyo si poa. Wewe unajilea na ile umepata, hapana kubomoa nyumba yenye imesimama.
Acha tuchukue.
Chukua ya uwanja. Kama utoka nje.
Kama kutoka saa ile mara ya kwanza kama umeenda na wache mambo mingi sawa. Chukua kama umeenda.
Chukua kama umeenda.
Kama hukuzima hapa moto usijaribu kuchukua kitu unachukua.
Wewe kila mtu abebe mali yake
Uende tu, enda enda. Hizo hiyo yenyewe mko na ufala hadi mnachemba hadi keja za watu.
Amebomoa mpaka nyumba zimesimama.
Kama umeenda wewe.
Waende. Wewe si ndio?
Wewe nimetoa mbio hapa.
Eh.
Hizi ungwana.
Nyumba inachomeka na mtu anaendelea kubomoa.
Unasema mimi, unajua mimi nimeruka, nimeshindwa mahali pa kupitia, nimeenda pale nyuma. Hapo ndio nimewatoa na mawe kutoka juu. Nimeruka ile nimeanza kuwatoa na mawe kutoka huko. Kama sio mawe angetoka hapo juu. Imebidi nimeruka hiyo side nyingine, nitafuta penye nawafikia. Ndio nikaanza kutafuta mawe pale. Ndio nikaanza kuongea na wale wako kwa hiyo plot nyingine. Nikachukua mawe nikamwambia sasa ile kitu kupunguza mawe juu.
Hapa aende. Unaona kwa hapa atoke. Hapa atoke.
Rada.
Rada safi.
Unakaa wapi?
Hapa kumechomeka.
Eh?
Hapa kumechomeka.
Sasa hapa ndio kumechomeka. Unakaa hapa.
Sawa. Umechomekewa na nini?
Mimi nimechomekewa kitanda, kila kitu, mimi hakuna kitu nimeokoa hata. Mimi nimekuja nimepata moto imewaka hapa juu. Imeshawaka na mimi nakaa first floor. Nilikuwa nakaa nyumba hapa juu.
Ulikuwa na familia?
Mimi sina familia lakini ndio nilikuwa nataka kuanza. Si ati siwezi anza juu bibi yako.
Savings ulikuwa umeweka hapo kwa nyumba ama unaweka?
Ah?
Savings ulikuwa umeweka kwa nyumba ama?
Mimi kitu yenye nilikuwa nimeweka kwa nyumba ni omba ile ya macoins. Lakini hiyo kosa kitu kadha usaba.
Pole sana, pole sana. Na mwingine tuongea? Niaje?
Afande Deeno.
Poa sana, poa sana.
Nasemaje?
Deeno alikuwa kwanzia ianze. Yeye hata nikujua niona kila kitu.
Hiyo masaa sikuwa nimejipanga, nilikuja teke teke.
Mlikuwa na nani? Na Jeff.
Ah, mimi nimekuja tu peke yangu. Sasa wengine nimewaona.
Tafuta mtu. Ameachilia. Ishakata.
Oya, kwani bado? Oya, kang'etha achana na nani? Ndio anaishi hapo.
Oya. Kuja, oya. Stima ndio inatoka huku. Stima ndio ile. Katia huku. Katia pale.
Ni stima imempiga.
Yaani stima imemweka chini.
Katia pale juu. Katia hapo juu. Katia hapo. Huyu jamani kwenda na yeye.
Eh? Hiyo ingempeleka.
Hapo wapi wewe maziwa?
Hiyo na live.
We.
Imekatwa. Eh, poa jo. Amepigwa na stima. Eh, bana hapa.
Ya Deeno. Mimi sasa nasema vijana wamejaribu sana, wakatuokoa, tukasima, ndio zimamoto ikakuja sasa ikaokoa kidogo mahali imefikia.
Chanzo cha moto labda kiudogo, kama unajua kwa ufupi.
Mimi nasikia rumors kidogo, ilikuwa sijui ni wanawake walikuwa wanapigana wawili, alafu wakatoka wakakimbia wakaacha moto.
Watu wamepigana moto ikalipuka.
Eh, nasikia ni wanawake walikuwa wanapigana, sina surety kabisa,
Oh, uko sure vizuri.
Lakini imesemekana hivyo.